إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. يا عباد الله، إن المعاصي والذنوب ليست أمرا هينا، بل هي سبب هلاك الأمم وضعف المجتمعات وفساد القرى والمدن. وإذا انتشرت المعاصي في قرية رفع عنها الأمن وقلت البركة ونزلت الفتن وظهرت المحن. قال الله تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Ndugu Muislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza na wasieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wasia wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wasia wa mwanzo wa umma waliotangulia, na hata vile vile ni wasia wetu sisi umma ambao kwamba tulioko na hata utakaokuja. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia. Wamehusiwa kitu gani? Ya kwamba wamwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, kwa hakika maasi na madhambi sio jambo ambalo jepesi, bali ni sababu ambayo kwamba inayoangamiza mataifa tofauti tofauti na hata vile vile inadhoofisha jamii ya Kiislamu. Na si hivyo tu, Bali inaharibika miji, vile vile inaharibika vijiji kwa sababu ya maasi na madhambi. Na pale itakapoenea maasi na madhambi katika kijiji, ndipo utakuta hata ile amani inaondolewa, usalama unaondolewa, baraka inakuwa ni chache, vile vile kunakuwa na fitna tofauti tofauti, na hata vile vile huonekana mitihani tofauti tofauti kwa watu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ufisadi umedhihiri bara na hata baharini. Kwa sababu gani? Allah anasema bima kasabat aidin nas, kwa sababu kwa yale ambayo kwamba watu wameyafanya kwa mikono yao wenyewe. Ndugu Muislamu, miongoni mwa mambo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahini, ametuonja, ametufanyia mitihani ni Allah subhanahu wa ta'ala ni pale Waislamu au watu kuzoea kufanya madhambi. Na si hivyo tu, bali yale madhambi na yale maasi ikawa watu wanayaona ni mambo madogo, wanayaona ni mambo mepesi, wanayaona kuwa hayawezi kuleta madhara yoyote. Watu wanaona pengine italeta faida katika biashara zao, watu wanaona italeta faida, uchumi utakuwa unaenda vizuri. Lakini madhambi kama yale, maasi kama hayo yanakuwa ni yenye kuondosha baraka. Maasi kama hayo yanakuwa ni yenye kuleta mitihani na balaa tofauti tofauti katika miji, mpaka watu wakawa wanamsahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaona. Na hatari zaidi, katika baadhi ya vijiji na katika baadhi ya miji utakuta vile vile watu wamekuwa ni wavivu hata katika swala. Swala watu hawahudhurii, Waislamu wanaoswali ni wachache. Vile vile kuenea watu kusengenyana, watu kutiliana fitina, huyu kumzungumza huyu na huyu kumzungumza huyu. Na si hivyo tu, mpaka watu kuketi kuangalia ya haramu, mambo ambayo yatapelekea mtu kuangalia jambo ambao hafai hata kuliangalia. Na pia vile vile watu kuacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sasa ndugu Muislamu, kaifa natakhallasu min hadhihi almaasi, vipi tutaweza kujiepusha na maasi kama haya? Namna gani tutaweza kujiepusha na maasi kama haya? Miongoni mwa njia ambazo Muislamu anatakiwa ashikamane nazo ili aweze kujiepusha na maasi, hasatan katika kijiji au katika miji tofauti tofauti. Kwanza kabisa, jambo ambalo litaweza kumweka mbali na kumwondoa katika maasi ni at-taubatu nasuha, ni mtu kutubia kikweli kweli. Na kutubia ni inayomfanya mtu ule moyo wake ukaa ni wenye kuvunjika. Kutubia inamfanya mtu macho yake yakawa ni wenye kutoka na machozi, na vile vile kutubia inamfanya mja akawa ni mwenye kujutia, nafsi yake ikawa ni yenye kujuta. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Toba kikweli kweli. Na huku kutubia, ndugu Muislamu, laha shurut, iko na sharuti. Nitapigia mfano mmoja ambao mfano huu utakuwa umebeba sharuti zote nne, na mfano wenyewe ni mtu ambaye rajulun kana yaghtabu nnas, mtu ambaye alikuwa ana tabia ya kusema aibu ya watu, mtu ana tabia ya kuzungumza watu kwa vibaya. Mtu kama huyu akiwa anataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa basi ni al-iqla'u 'anil dhanb, afaa kuacha dhambi kama hilo mara moja. Hiyo sharti ya kwanza. Dhambi hilo la kuwa mwenye kuwasema watu kwa vibaya, aache tabia kama hiyo mara moja. Pili, annadamu alayhi, afaa ni mwenye kutubia, afaa ni mwenye kujuta kwa dhambi kama hilo, ajutie ya kwamba kufanya dhambi kama hili la kuwataja watu vibaya, awe ni mwenye kujuta, kwa nini mimi nimefanya hivi, kwa nini nimemsema huyu, basi ajutie. Tatu, alazmu ala adami alauda, awe ataazimia ya kwamba hatorudia tena kufanya dhambi kama hilo, hatokuwa tena ni mwenye kuwasema watu vibaya. Na ya mwisho ni raddul madhalimi ila ahliha, yani vipi awe atakuwa ni mwenye kuwataja sasa kwa uzuri wale watu, awe atakuwa ni mwenye kuwaomba msamaha kwa kule kuwataja kwa ubaya. Ndugu Muislamu, kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa kila wakati awe ni mwenye kutubia kikweli kweli, ili kujiepusha na maasi. Na miongoni mwa mambo ambayo vile vile Muislamu ataweza kujiepusha na maasi ni ta'dhimullahi fil qulub, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyoyo. Ndugu Muislamu, hakika miongoni mwa daraja kubwa katika dini na matendo matukufu zaidi ya nyoyo ni Muislamu kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ndio ni msingi wa kila kheri. Kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ndio ni chimbuko ya kila taa. Kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ndio ni sababu ya mja kuwa na istiqama katika dini, kuwa na thabati katika dini. Kwa hivyo kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala inamaanisha kuwa Muislamu anafaa amuadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yake. Muislamu anafaa amheshimu Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na hata kwa dhahiri, na amuogope Allah subhanahu wa ta'ala pale popote atakapokuwa, na awe atakuwa anatanguliza jambo lolote lile, atangulize juu ya kila kitu, atangulize amri ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu, na vile vile awe atakuwa ni mwenye kuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia rehma ya Allah. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini hamweki heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ay la tuadhimunahu haqqa ta'dhimihi, yani hamumtukuzi Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu unaomstahiki. Allah ndiye ambaye wa kwanza anafaa awe mwenye kutukuzwa kuliko kila kitu. Allah ndio wa kwanza kutangulizwa amri yake juu ya kila kitu. Ndipo katika mambo ambayo Muislamu akiwa anataka kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wake, utamkuta anaona haya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile utamkuta Ana khaufu akiwa ataenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile utamwona huyu mtu ambaye anamuadhimisha Allah, utamwona anapenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile utamwona anatarajia rehma ya Allah na anasubiri juu ya qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu huyu mtu ambaye anamuadhimisha Allah, pindi anapopata nafasi, anapokuwa peke yake, basi utamwona anajishughulisha na dhikrullah, anakaa mbali na kule kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, anaona haya kumaasi Mwenyezi Mungu, ndipo pale pale utamwona anaacha, na pale nafsi yake au matamanio yake yanapomwita kwenda kumaasi Mwenyezi Mungu, pale pale utamwona anababaika, ana huku anajiuliza nafsi yake, aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Hapo hapo utamwona anarudi nyuma na anakuwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yako ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba itamweka mbali mtu na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ataweza kujiepusha na kumuasi Allah ni muraqabatullah. Na muraqabatullah maanahu ni pale Muislamu awe atajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona, Allah ananiangalia, Allah ananisikia popote pale nitakapokuwa. Ikiwa niko katika mahali nimejificha, Allah ananiona. Ikiwa niko katika mahali pa watu wengi, Allah ananiona. Ikiwa ninazungumza jambo lolote lile, Allah ananisikia. Basi huyu atakuwa ametekeleza muraqabatullah. Ndio Allah anasema alam ya'lam bi anna Allah yara. Mwenyezi Mungu anasema hajui ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anajua khiana ya macho ambayo kwamba yanayoficha vifua. Ndugu Muislamu, Muislamu atakapotekeleza muraqabatullah basi anakuwa na haya. Muislamu atakapotekeleza muraqabatullah pale pale anaacha kumuasi Mwenyezi Mungu. Muislamu atakapotekeleza muraqabatullah pale pale anakimbilia kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas ya kikweli kweli. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yataweza kutuweka mbali na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni almuhafadhatu ala salawat, kuhifadhi swala tano. Ndugu Muislamu, yafaa tujue ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhisha baada ya tauhid, ambayo ndio ni nguzo ya dini na ndiyo ni ufunguo wa peponi na vile vile ni nuru ya moto ya nyoyo zetu, si jambo lingine, ni swala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema hafidhu ala salawat wassalati alwusta. Allah anasema zihifadhini swala zenu, zilindeni swala zenu tano: alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib, isha, vipindi vitano. Allah anasema hafidhu ala salawat, hifadhini swala tano, zilindeni swala tano, wassalati alwusta. Na hapa salatu alwusta kama alivyotaja ulama tafsir, ay salatu alasri. Waqumu lillahi qanitin, nanyi ni wenye kusimama mkiwa ni wenye kunyenyekea. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kuhifadhi swala tano sio tu mtu awe atakuwa anainuka, anasimama, anaenda chini, anasujudu. La, si hivyo. Kuhifadhi swala tano, haya ni mafungamano Baina ya mja na Mola wake. Kuhifadhi swala tano, Muislamu atakapozihifadhi swala hizi, vile vile Allah atamhifadhi. Lakini utakapopuuza swala tano kama hizi za faradhi, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakuachilia. Ndugu Muislamu, vile vile swala ndiyo ya kwanza ambayo mja atakayokwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Swala itakapokuwa kwa nzuri, basi na yale matendo mengine yote yatakuwa mazuri. Lakini ikiwa ile swala yako haitokuwa vizuri, basi Muislamu kama huyu atakwenda kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, tuangalieni wakati huu wa sasa. Tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwanzo wa Ramadhani tulikuwa wengi katika misikiti, alhamdulillah. Kisha tukawa tunapungua pungua misikitini. Ramadhani imeondoka na sahihi pia vile vile watu wamegura misikiti. Tuko katika zama za fitna. Wengi wa watu wakati kama huu wamekuwa ni wenye kudharau sala, wamekuwa ni wenye kupuuza sala, na ndipo itakapoonekana watu wamedharau sala, watu wamepuuza sala, ndipo na maasi ya vile vile yanazidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala ndiyo ambayo inakataza maovu na machafu. Ikiwa watu watadharau swala, ndipo pale madhambi yanakithiri. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza mabaya na maovu. Kwa hivyo Waislamu watakaposhikamana na swala vipindi vitano, basi swala kama zile itakuwa ni yenye kusafisha mji, madhambi maasi yatapungua katika mji. Lakini kukosekana watu kuswali misikitini, ndipo na yale madhambi na maasi yanakuwa ni yenye kuzidi. Ndugu Muislamu, Muislamu namna gani ataweza kuhifadhi swala yake? Kuhifadhi swala yako, kwanza kabisa uwe ni mwenye kuitekeleza swala kwa wakati wake. Usiwe ni mwenye kuchelewesha swala ukatoka wakati wake. Pili, watu watakuwa ni wenye kuswali swala kwa jamaa. Watakapofanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atawalipa malipo makubwa kabisa. Na tatu, Waislamu wanaposwali katika swala zao, basi swala kama zile ziwe na khushuu ndani yake, kwani swala ikiwa itakuwa ni yenye kuswaliwa bila khushuu, itakuwa mtu bado hajapata yale malipo kamili ambayo kwamba anatakiwa kupata. Na utakaposwali swala yako kwa khushuu kisawasawa namna vile inavyotakiwa, basi swala kama ile itakuwa ni yenye kukataza maovu na machafu. Ndugu Muislamu, vile vile miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kujiepusha, awe ni mwenye kushikamana nayo, akawa ni mwenye kujiepusha na madhambi na maasia, ni albu'du an asbabil fitan, kujiepusha na sababu za fitna. Ushajua jambo hili mimi nikilifanya litanipelekea mimi katika fitna, katika kumuasi Mwenyezi Mungu, basi unatakiwa uwe ni mwenye kukaa mbali. Ndugu Muislamu, yule mtu ambaye kwamba atakuwa mwenye kupata furaha hapa duniani na hata kesho akhira ni yule ambaye atajiepusha na fitna. Na vile vile mlango wa fitna ni mpana sana. Lau tutasema tuweze kuelezea kuhusu fitna ambayo sahihi iliyoko katika ulimwengu na fitna iliyoko katika miji yetu, basi huu wakati hautoweza kututoshea kuelezea fitna kama hizi. Kwa hivyo Muislamu afaa awe ni mwenye kukaa chini, awe ni mwenye kutafakari na kuzingatia Yale yote ambayo anaona jambo hili litatupelekea sisi katika fitna, basi akae mbali. Ikiwa unajua mahali fulani kuna fitna, kaa mbali, usende huko. Ikiwa unajua katika sehemu fulani, mtaa fulani au watu fulani hawa, nikienda mahali pale nitaweza kupata fitna, basi kaa mbali. Au ikiwa unajua kitu fulani, hiki kitu mimi kikitumia, ikiwa ni simu, ikiwa ni laptop, ikiwa mfano kama huo, unajua vitu kama hivi mimi nikivitumia hivi vitaniletea fitna, basi afadhali uwe ni mwenye kukaa mbali na vitu kama hivyo. Ndugu Muislamu, na hata vile vile miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mtu katika fitna ni kukaa mujalasatu ahlusu, kukaa na watu waovu, na vile vile kufuata matamanio yako. Ikiwa matamanio yako yanakupelekea katika kumaasi Mwenyezi Mungu, jaribu kukaa mbali hapo hapo, nenda katawadhe, uswali, isikufanye matamanio yako, mashahawa zako zikakupelekea katika kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika sababu ambazo zimepelekea watu katika fitna ni watu kuacha kukaa katika vikao vya elimu. Vikao vya elimu, kunapokuwa na vikao vya elimu, basi Muislamu akae awe mwenye kupata ilmu. Ilmu kama ile itaweza kumsaidia kumuongoza yeye, hii njia sawa na hii njia ya batil. Njia sawa ataifuata, na hii kama ni njia ya batil, basi atakuwa ni mwenye kujiepusha nayo. Ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametufundisha njia tofauti tofauti ya Muislamu kushikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hata vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha zile njia ambazo Muislamu anatakiwa akae mbali na atampelekea yeye katika fitna. Na aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu Muislamu, na miongoni mwa sababu ambazo zitaweza kutuepusha na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kujishughulisha wakati wake kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, kujishughulisha ule wakati wako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sababu kubwa ya mja kufaulu, ni katika sababu kubwa ya mja kuokoka. Mu'min Muislamu yule ambaye kamba mwenye akili ni yule ambaye anatumia wakati wake katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu yule mwenye akili ni yule anatumia wakati wake katika kuisoma Qur'an, kama vile ulivyokuwa ukisoma Qur'an wakati wa Ramadhan, umejipangia. Kuna watu walikuwa wakihitimisha siku 3, baada ya siku 3 anahitimisha. Kuna watu walikuwa wakihitimisha baada ya siku 7, kuna watu walikuwa wakihitimisha baada ya siku 10. Basi na kuna wale wa mwisho kabisa mtu anahitimisha kwa mwezi, yani kila siku anasoma juzu. Ile tabia ambayo ya kusoma Qur'ani iliyokuwa katika wakati wa Ramadhani, basi wakati ule na hata sahihi usiweke nafasi ati ukawa mwenye kujishughulisha na mengine. Panga wakati wako katika kusoma Qur'an, panga wakati wako vile vile kuswali swala za sunna, ikiwa ni salatu dhuha, ikiwa ni swala ya qiyamul layl pamoja na witri, na vile vile panga wakati wako kutenda amali njema tofauti tofauti.
Usiache wakati wako wa faragha, umepata nafasi nzuri ukawa ni mwenye kuiachilia hivi hivi. Usipoteze katika mambo ya upuzi, usipoteze katika mambo ya kughafilika. Huo utakuwa ni mwenye kuyatumia wakati wako kwa uzuri. Ndugu Muislamu, faragha au kuwa na nafasi ni katika funguo ambazo zitampelekea mtu katika shari. Kivipi? Ikiwa Muislamu hatotumia faragha yake kwa uzuri, basi itampelekea katika sehemu mbaya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili ambazo watu wengi wameghafilika nazo, watu wengi wamezipoteza, yani bila kuzithamini neema mbili kama hizo. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema neema mbili hizo, neema ya kwanza ni asihatu, ni afya njema, walfaragh, na mtu kuwa na nafasi. Yani wewe umepata nafasi, useme kwamba wacha mimi nikaue wakati. Utasema wacha mimi nikaue wakati, lakini kumbe hujui unajimaliza wewe mwenyewe. Wengine akipata nafasi, mtu anaenda anacheza madrafu, anacheza keram, au ndo nafasi ya kwenda kufanya vikao ambavyo havileti faida ndani yake. Lakini unapopata nafasi, itumie katika kuisoma Qur'an, itumie katika kutafuta elimu, itumie katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na itumie katika ibada tofauti tofauti. Ndugu Muislamu, mwenye akili ni yule ambaye kwamba anayejihisabu nafsi yake kabla kuhesabiwa. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba anatenda amali njema kwa kesho akhira. Basi tutubieni toba kikweli kweli na tupatilizeni kutenda amali njema kabla mauti hayajetufikia. Kwa sababu gani? Tusije tukajutia siku ya Kiyama. Ndugu Muislamu, kutengeneza miji yetu inaanza kutengeneza kila mtu ya binafsi. Kwanza mimi mwenyewe binafsi niwe nitatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, niwe nitajiweka mbali na yale mambo atapelekea katika fitna, niwe nitakuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutumia wakati wangu vizuri. Utakapoanza we mwenyewe pia vile vile turudini na majumbani mwetu, tuhakikishe majumbani mwetu vile vile mama zetu, dada zetu, wao watakuwa ni wenye kuswali, wasiwe ni wenye kutoka toka. Na wallahi tutakapofanya hivi, basi tutaweza kuhakikisha na kuweza kutengeneza mji wetu. Lakini ikiwa tutasema kuwa ati mahali fulani au tukifanya hivi tukifanya hivi itatuletea faida, kwamba uchumi utainuka au utafanya hivi, lakini ndugu Muislamu, yatakana pia tuangalie na generation ambayo kwamba pia inayokuja. Hii generation yetu, watoto wetu wadogo, je, ikiwa hali sahihi kwa hivi, je, huyu baadaye itakuwa namna gani? Kwa hivyo ndugu Muislamu, tujitahidini kwanza sisi wenyewe kuweza kuhakikisha tumeweza kukaa mbali na yale mambo yote ambayo kwamba atatupelekea sisi katika fitna. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma jannibna al-ma'asi wadh-dhunub ma dhahara minha wa ma batan wa tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana. Allahumma tub alayna tawbatan nasuha warzuqna al-ikhlasa fi al-qawli wal-amal wa thabbitna ala dinika hatta nalqaka wa anta radin anna. Allahumma ihfaz biladana Kenya wa sa'ir bilad al-muslimin min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ij'alha bilada amnin wa aman wa silmin wa tumanan.
ووفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى واجعلهم رحمة على عبادك. اللهم ارفع البلاء عن المسلمين، واكشف الكرب عن المكروبين، واقض الديون عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اختم لنا بالحسنات أعمالنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.